Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ni kuombe kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo nimekuwa nikikufahamisha pale ambapo napata nafasi ya kukujuza yale yote ambayo yamejiri kimichezo pamoja na burudani. Sasa mara baada ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuweza kuchukua pointi 3 mbele ya Dodoma Jiji, ambapo wameweza kupachika bao moja ambalo lilifungwa na Meddie Kagere kutokana na asisti ya Chris Mushimba Mugalu ambayo iliweza kuwapatia klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuweza kuibuka kidedea katika mchezo huo. Sasa Simba imetamba kuanza maandalizi ya awali ya mchezo wao wa kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika unatarajiwa kupigwa Oktoba 15 mwaka huu dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Hii ni mara baada ya Simba kuona kile ambacho kinaendelea katika klabu hiyo na kufanya maandalizi ya kuweza kuinuka kidedea katika gemu hiyo dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Katika ligi ya mabingwa Afrika, Simba wamepangwa kuanzia ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy inayoshiriki ligi kuu nchini Botswana katika mchezo wa hatua ya kwanza ya michuano hiyo. Wabotswana hao walianzia hatua ya awali ambapo walifanikiwa kuiondosha Zilimadjidju kutokea visiwa vya Komoro kwa jumla ya ushindi wa mabao 5-1 katika mchezo huo. Baada ya matokeo ya sare katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu bara dhidi ya Biashara United Jumanne iliyopita, Simba Ijumaa walisepa na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wao wa pili dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Akizungumza na Extra Online TV, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ameweza kuzungumza kuhusiana na michakato ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kuweza kusema tayari mpaka sasa tupo sawa, mipango yetu ni kuhakikisha tunapata mbadala au tunafanya vizuri, tunapambana kufanya vizuri zaidi na kutetea ubingwa wetu hapa nchini. Lakini mbele yetu kuna majukumu ya michezo ya kimataifa ambapo tunatarajia kuwa na mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika Oktoba 15 mwaka huu ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy nchini Botswana, ambao ni lazima tuhakikishe tunapata matokeo mazuri ili kujihakikishia nafasi ya kufikia malengo ya angalau ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika tuliyojiwekea katika msimu huu. Hii ni mara baada ya kuweza kucheza michezo mitatu minne mfululizo, lakini pia kuweza kutazamia katika michezo ambayo wanakwenda kuicheza, lakini hususan katika ligi kimataifa tumeweza kujipanga vizuri kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri, ikiwa tumesalia kuendeleza kile ambacho tunapaswa kukiendeleza mara baada ya klabu ya Young Africa kuweza kuishia katika hatua ya makundi, lakini pia wao wako tayari kuendeleza pale ambapo wanapaswa kukifanya zaidi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ikiwa Azam bado wakiwa wamesalia, lakini pia Biashara United ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki ligi kuu ambapo inaweza kuwaletea michuano mizuri, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa ni miongoni mwa ligi ambazo zinawapa kitete klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuweza kutafakari na kufanya mbinu gani mbadala ya kuweza kuwasaidia katika kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini tukiachana na swala la klabu, lakini pia kuleta matokeo mazuri ndani ya nchi, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetazamiwa kwa wingi, lakini pia ikiwa ni swala zuri la kuweza kutazamia kuweza kuleta matokeo mazuri mara baada ya kuishia hatua ya robo fainali katika msimu uliopita ambapo waliweza kutolewa na Kaizer Chiefs wa Morocco, lakini pia wakiweza kutazamia kwamba ni miongoni mwa kitu ambacho kitaweza kuwapa ukubwa zaidi na kuleta matokeo ambayo yanaweza kufanya wao wajikute katika nafasi ambayo ni bora zaidi, huku hususan wakiwa wanazungumzia kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa ni wachezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hapa nikimzungumzia huyu fundi wa mpira Duncan Nyoni ambaye ameonekana ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na ikionekana atakuwepo katika mchezo huu ambao watachezwa na watu hao wa Botswana. Lakini pia kuna Pape Ousmane Sakho, Peter Banda na baadhi ya wachezaji mbalimbali, John Raphael Bocco, Chris Mugalu, lakini Meddie Kagere wakionekana ni wachezaji ambao watashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wataleta matokeo mazuri ndani ya klabu na kuhakikisha wanakuza kile ambacho wanapaswa kukifanya. Hayo ni maneno ya Magori wakati tukizungumza naye kuhusiana na kuelekea michezo huo ambao utapigwa tarehe 15. Hii ni mara baada ya Nyerere Day. Basi Simba nao wanakwenda kukichapa dhidi ya Botswana. Una mtazamo gani na maoni gani ambao unapaswa kutujuza kuhusiana na hichi ambacho kinaelekea kuwakuta klabu ya Wekundu Msimbazi Simba katika ushiriki wao wa ligi kuu ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika kukutana na Wabotswana hao? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zote ambazo nimekuwa nikikufahamisha.